Baada ya Tevari kumchukua Kulfi na kuondoka naye, basi Sikandar Singh alikuwa mpweke, ndipo Lovely akamshauri waende kumfata mwanaye ambaye ni Amaira. Amaira aliondoka nyumbani baada ya kuona kwamba analala nje, hamna mtu anayemjali afu isitoshe kwamba baba yake yupo busy na mapenzi kwa Kulfi. Basi hatimaye Sikandar Singh alielewa, basi akamchukua Lovely wakaenda moja kwa moja kumchukua cute nani huyo Amaira, kwa sababu Amaira aliondoka nyumbani. Basi walimbembeleza pale, wakamwekea na keki. Basi ukawa unajua kwamba kwenye ile keki, ndugu yangu, kulikuwa na kajina ambako aliandika Sole Kulfi, yani K. So, yani ilikuwa imeandikwa K. Sasa baada ya kuona hivyo Lovely aliona, lakini ilikuwa bado haijafika kwa mlengwa. Basi akachukua ile K akaichorachora ikawa kama maua. Basi ndipo alipoifikisha pale. Tunaona pale kabla kuanza kumlisha keki, basi huku Kulfi naye akasema kwamba nimemiss sana Sikandar Singh, naomba nimpigie simu. Basi kuchukua ile simu akampigia. Wakati tu anamlisha Amaira keki, basi simu ilipigwa. Simu kupigwa hivi akasikiliza. Basi Kulfi akamwambia Sikandar Singh. Basi naye si unajua tena, naye akujishtukia, naye akasema Kulfi. Basi akawa ameharibu hapo. Amaira akaondoka zake na kukimbia kwenda kujifungia ndani, lakini kabla ya kukimbia alivunja vunja mavitu yote. Basi Sikandar Singh akakata simu, akajua kwamba amemkosea na kuanza kwenda kumfuata kumbembeleza, lakini da, msamaha ukawa mgumu zaidi, kwa sababu umeomba usamewe, umemfuata mpaka kule, leo umemleta huku. Basi hatimaye msamaha ukagoma, lakini alisimama pale mlangoni akapiga magoti akaomba msamaha. Wakati huo mlango ulikuwa wazi. Basi kwa nani Amaira kama anatoka vile kwenda kukubali msamaha, sijui alikubali. Kufika tu pale, ndugu yangu, kama vile anamkumbatia, kaubamiza mlango ukamgonga nani Sikandar Singh na kuanza kulialia, si unajua tena nalia mapenzi kuonyesha kwa mwanae, sasa hivi amebaki yeye tu. Basi tuachane huko. Tunakakumbuka kale kambwa kanaitwa Joni, kale kambwa Joni kalikimbia ndugu yangu, kakaenda kwa Kulfi moja kwa moja. Wakati kanakimbia, Amaira naye alikuwa nakafata ako kambwa. Baada ya kukafata kakajikuta kameangukia mikononi kwa Kulfi. Kulfi akawa anaongea na Joni. Mara tu baada ya kuongea, Amaira huyu hapo kafika, kavimba kifua, uzalendo kamshinda, akaanza kumfokea yule nani Joni, unakujaje kwa kasichana kachafu chafu, nilikukataza usiondoke nini. Baadaye akamgeuzia sasa mwenyewe Kulfi, akaanza kumwambia hivyo, Kulfi, umeondoka nyumbani bado tu haitosheki, unataka kubeba na mbwa wangu. Yaani tumekufukuza nyumbani bado unataka tena na mbwa yetu. Akasema mbwa amekuja mwenyewe, tena wewe usiniletee mambo yako. Akataka kumpiga tu hivi nani Tevari akawa amefika. Baadaye hapo akamwachia mkono. Baada ya kumwachia mkono, si unajua katoto kaongeaje, kaanza kumwambia na wewe naye nilikutegemea uwe mtetezi wangu, lakini ndo wewe unasababisha matatizo haya. Ulisema utakuwa karibu, lakini umekuwa karibu na Kulfi. Mimi mnanitenga, baba yangu naye huko haeleweki, kila mtu anakuwa busy. Akamwambia bana, ni marufuku kwanza kuja hata kwangu, naomba kuanzia leo mguu wako mguu wangu usifike hata hapa kuanzia leo, anayetakiwa kufika hapa ni Kulfi tu. Basi akamchukua Joni wake akaondoka, lakini huku tukamkuta mama anachukua ubani huku anabariki bariki hapo, anajilaumu mwenyewe, kwa nini sikumwambia mapema. Kwanza kabla ya kubariki walikutana na mtoto wake ambaye ni kakake mkubwa wa Sikandar Singh, akamwambiaje, inabidi tumwambie tu nani kaka yake anasema, akamwambia usije ukasubutu kuambia, sasa hivi tunahitaji tuishi maisha ya amani, achana naye huyo Kulfi. Kulfi tuhakikishe kwamba Sikandar Singh amerudisha upendo kwa Amaira. Basi huyo Kulfi najua atalelewa vizuri tu, cha msingi turudishe huku. Basi akawa ameelewa nani huyu kaka yake na Sikandar Singh. Basi baada ya kuelewa tu inaturudisha story kwa nani, kwa mama. Mama akawa ametoka kidogo, ameenda kwenye chumba fulani cha kufanya ibada kwa ajili ya kusahau yote na kumwambia Kulfi ili ampate baba yake sahihi, maana yule baba aliye naye kule ni feki.
Lakini wenyewe wanajua ukweli, lakini wanaogopa kusema. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa nani yao. Basi kufanya hivyo nini, baadaye Lovely anatoka anakuja kwenye kile chumba, naye akamkuta mama, akamwita mama, akamwambia usije ukaniita mama hata siku moja kwa unatulazimisha sisi tufanye mambo mabaya. Basi mama akaachana na ibada akaenda zake akaondoka. Lovely naye ndo hivyo akabaki mwenyewe. Basi hii ilikuwa episode yetu pendwa ya Kulfi, lakini kuna mambo mengi utayajua kupitia hii Kulfi. Watoto wanaishi maisha magumu, watoto pasipokuwa na wazazi, basi yote nyota, hata kama kikiwa na kipaji sasa na bure tu hakikusaidia chochote, maana mtoto anachotafuta ni hifadhi kwa mzazi wake, anachomtafuta ni mzazi wake kutoka kijijini mpaka kule. Alikuwa anakula ndio, anakaa kwa shangazi yake, lakini hata leo tunamuona Kulfi amesalitiwa na watu wengi. Usaliti ni kitu kibaya sana. Ukiangalia hata pia katika serikali yetu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamsifia sana Magufuli. Afu nakuta mwisho wa siku ndo hao wanaomsema vibaya na kuanza kugeuka upande mwingine. Kwa hiyo njaa ni kitu cha ajabu sana, na njaa ilimsababisha paka Yuda, hata yule nani Yuda akamkana, Yuda akamsaliti na huyu Petro akamkana. Kwa hiyo ndo unakuta kama hivyo njaa tu zote hizo. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa mwaminifu, kujenga imani na rafiki yako au ndugu yako wa karibu. Na pia tumuone kwamba Kulfi amesalitiwa na watu wengi. Kwanza amesalitiwa na nani, na anti yake ambaye wa kijijini kule. Pia alisalitiwa hata Sikandar Singh naye alimsaliti, lakini sio sana, lakini baada tu kupata ukweli, lakini asingemwachia kirahisi hivyo, angekaa naye kwanza. Alafu pia amesalitiwa na Lovely, amesalitiwa na Amaira, amesalitiwa na mama yake na Sikandar Singh, amesalitiwa na kaka yake. Kwa hiyo huyu mtoto amepitia majaribu makubwa sana, na sisi tunaona tamthilia yenyewe unaijua inazunguka huku inarudi hivi. Tulikuwa tunajua Kulfi ataelezwa tu kwamba babake halisi ni Sikandar Singh, lakini kuna watu wanaojua ukweli lakini wamenyamaza kwa sababu ya kulinda matonge yao. Tunaona kwamba endapo akisema hapo basi wenyewe watakuwa hawana popote, na tunaelewa kwamba Sikandar Singh analelewa na Lovely, na Lovely mtoto wa kishua ambaye baba yake ndo ana manage Sikandar Singh, na tuelewe kwamba Tevali mwanzoni ni alikuwa fundi tu, fundi landa wa mafundi fundi. Sasa baadaye akampa ujauzito na ni Lovely. Baada ya kumpa ujauzito baba akapinga, akasema hakuna kuolewa. Alikuwa wakati huo na ujauzito mdogo. Basi akasema mimi nitakupatia kijana ambaye ndo Sikandar Singh, ambaye huyu atakuwa mtu kidogo atakuangalia na tutamfanya kuwa msanii mkubwa sana kwa sababu anaimba imba. Basi wakaelewana hivyo, ndio hivyo usaliti ndani ya mapenzi umo umo. Baadaye ndo mambo kama yametokea mpaka kumchanganya, kumsingizia Kulfi ni mtoto wake. Haya yote yanatokana hivyo. Kwa hiyo cha msingi hii story inatufundisha mengi. Sasa wewe unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kupata mwendelezo zaidi.